Wamepoteza ladha, hawana ladha ya samaki, wana ladha ya barafu. Kumbe ni balaa linalofanywa na hawa majini kwa ajili ya kutengeneza nuksi. Wewe unakuta mambo yako hayaendi, unashika pesa haikai, mipango haitimii, watu wanakufanya wewe daraja. Lakini pia fathu jasadi ya siku ya kesho, wewe utakwenda kutegua haya masihiri yaliyokutawala, utakwenda kusambaratisha hawa. Kuna wengine nuksi zao zimetokana na majini mahaba. Jini mahaba akisha tamalaki katika mwili wako, huwa na kawaida jini mahaba kutengeneza nuksi. Kama ulikuwa hujui, ndugu yangu, ndo nakwambia, jini mahaba huwa na kawaida ya kutengeneza nuksi. Lengo ni nini? Anapokuvaa kama ni baba au mama, unapokuwa dada yangu na jini mahaba, pia anaweza kaharibu mipango yako ya kimaisha. Ndiyo utakuta pale unafanya biashara haiwi, unatafuta kazi hupati, achilia mbali mume tu. Na ana kawaida yule jini mahaba anakwenda kukaa kwa yule mwanamume. Akishakaa kwa yule mwanamume anaanza kuharibu, ndipo pale utaona mposaji kaja, anakuposa vizuri, anaanza kusema mchakato sasa wa kuanza kuleta mahari. Sasa yule jini mahaba anaangalia huyu mposaji mwanamume anafanya kazi au biashara. Ikiwa anafanya biashara, anachokifanya ni kitu kimoja, anaenda kukaa kwenye biashara ya ule mtu. Ndipo pale utasubiria alete mahali, yule bwana biashara zake zinaanza kwenda ovyo. Biashara ikisha kwenda ovyo, tayari anaanza kukata tamaa ya kuleta mahali. Ndipo pale utajikuta kijana anasema kabisa, shekhe, wallahi mimi nilikuwa nimekwenda kuposa sehemu, lakini cha ajabu tu baada ya kuposa mambo yameanza kuharibika. Hebu jitafakari, yashakutokea hayo? Ukishaona hayo nayo, kati ya nyinyi wachumba wawili, mmoja ana jini mahaba. Ikiwa wewe umekwenda kuposa pahala, baada ya kuposa tulikuwa unafanya biashara, biashara zimeanza kuharibika, hebu kwanza jifikirie, muulize, mpeleleze, huyu binti hana mashetani mahaba au wewe mwenyewe mjomba unayo jini mahaba wewe? Huwa na kawaida kutengeneza nuksi. Lakini pia ukiwa ni mfanyakazi, huwa na kawaida ya kuharibu ile kazi. Anachokifanya ni kutengeneza magomvi na kisirani kazini, ili ugombane na wafanyakazi wenzako. Ndipo pale atakutengenezea mashoti, mara kazini huo umetengenezwa shoti, shoti itakuja inafikia wakati kazini utaambiwa ulipe gharama. Sasa pale kwenye kulipa zile gharama, ndipo pale wewe unakuwa na madeni kazini. Kuna watu makazini, wallahi, anadaiwa mshahara wake, yani mshahara wa mwezi wa tano na wa sita, yeye ule mshahara mpaka leo una madeni wote, anafanya kazi ya madeni, hana kitu. Wallahi kuna watu wana madeni, yaani wewe mshahara wa mwezi wa tano na wa sita yeye anadaiwa. Sasa wewe unajiona wewe itakuwaje, utapata maendeleo kweli? Yaani mshahara mwezi wa tano hujafika, yeye ashakopa ofisini. Tena anaambia kabisa mtanikata kwenye mshahara, wanakata wewe mpaka mwezi umeisha, hana kitu. Anaanza tena sasa, kufanyaje? Inabidi nichukue tena, anakopa tena, nitalipa wa mwezi wa sita. Kwa hiyo mishahara miwili, miezi miwili mbele, yeye ashakopa yote, hana kitu. Kwa hiyo matokeo yake sasa hana mbele hana nyuma, kaishia kuleta posa. Ndio leo kuna dada yetu mmoja anatupigia simu anasema, wallahi mimi mpenzi wangu mimi yule mchumba atoka alete posa, huu ni mwaka wa tano, kaleta posa miaka 5, kaposa sasa anauliza nifanyeje? Posa miaka 5. Sasa unajiuliza miaka 5 wewe umeposa miaka 5, yaani kama angelikuwa shaoa, wana mtoto na wanamtuma yule mtoto tayari anatumwa fulani, nenda kalete kitu fulani, lakini bado katika posa. Kwa hiyo tuwaambie ndugu zetu, siku ya kesho tunakwenda kumaliza hii shida, tunakwenda kutatua hii shida kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Njoo na ndimu nne, pata na ile fathu jasad. Kesho na mapema tunasema mtoto atumwi sokoni, inyeshe mvua, liwake jua, mvua ije tapa tapa, sisi dua tunaendelea. Wewe njoo, hata ukilowana ndo vizuri, kwa sababu ndo hasa sehemu yake, kwa sababu mvua ni neema na neema inakutana juu ya neema, alafu tutakuwa na neema ya mvua, tutakuwa na neema ya dua, tutakuwa na neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutakuwa na neema ya siku ya Alhamisi, siku ya riziki, matendo ya waja yanapelekwa kwa Mwenyezi Mungu. Mtu katoka Morogoro, anatoka Dar es Salaam anakuja, wewe uko hapo sijui maeneo ya Kwerekwe, uko maeneo ya Amani hapo, uko maeneo ya kwa Mabata, sijui uko maeneo ya Magogoni, unashindwa kutoka hapo kwa Mabata na ukaja. Hata ingekuwa unakaa kwa Makuku, wewe toka njoo, hata ungekuwa unakaa Mbuzini, maana majina ya huku mashallah, Mbuzini kwa Mabata na huko. Kwa hiyo wewe toka Mbuzini unakaa Mwembe Mchomeke, hata ungekuwa Mwembe umesimama, wewe njoo Fujoni, Mwembe Mtungi, njoo panda gari, usiulize sehemu nyingine, wewe uliza Bububu kwa Shombe au njia ya chuo cha Mwalimu Nyerere. Kwa muda huu kipaza sauti hiki au kisemeo nitakimrudisha kwa mwongoza kipindi ili tuweze kupata makubwa namna gani alivyojiandaa Sheikh Uwais Qarni, amejipangaje siku ya kesho kwa ajili ya kuendesha hii dua na kwa ajili ya kutoa hii Fathu Jasad na hizi ndimu nne. Nini amejipanga siku ya kesho? Wabillahi taufik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Huyo ni Dr. Juma Watito kama mlivyomsikia akieleza mengi kuhusiana na siku ya kesho, hususan kwa ile Fathu el Jasadi ambayo inapatikana pale. Ahbabu Quran wanapatikana kwa namba 0773950250, 0773950250 au 0716617614, 0716617614. Hizo ndiyo namba za mashehe wa Ahbabu Quran wanaopatikana pale Bububu kwa Shombe. Bububu kwa Shombe ndipo zilipo ofisi za Ahbabu Quran, na kama unatoka kaskazini mwa Unguja, yani Nungwi, Mahonda, huko Pwani, Mchangani, Kiwengwa na maeneo yote ya kaskazini, wewe panda gari inayokuja mjini, na ukifika maeneo ya Meli Nane, Meli Nane, mwambie dereva akushushe chuo cha Mwalimu Nyerere au kwa Shombe.